Kupita pita kwangu nimekutana na kijana mmoja amelikamata Shelisheli na kuanza kulila. Shelisheli lenyewe limeiva, lakini chakula hichi ni asili ya watu kutoka Pemba, Zanzibar na sehemu za pwani. Sasa sijui kajipatia wapi ujasiri wa kula hii. Hebu labda nimuulize, je, umejifunzia wapi? Na ukijana unatokea Lindi, Mtwara.
Hili tunda linaitwa tunda la Shelisheli. Kwa wakazi wa Zanzibar, Pemba, Morogoro wamekuwa na tamaduni ya kulipika, ila kwa sisi watu wa Tanzania Kusini tunakuwa na utamaduni wa kuyasubiri yaive ndo tuyale bila kuyapika, kwa sababu yana faida nyingi. Yenyewe kwanza yana glucose, yanaongeza protini. Kwa hiyo ni matunda mazuri ambayo ukiala una enjoy kwa kifupi bila kuyapika.
Do, eh bwana, kwa kweli katika vitu nilivyoviona fa ajabu, hili ni la ajabu, maana tushazoea haya matunda huwa yanaliwa kipindi yakiwa mabichi, lakini huyu litunda analila limeiva. Do, hakika hiki ni vituko vya Dar es Salaam. Ehe, hebu naomba nielezee zaidi, ulipojifunzia, umejifunzia wapi kula haya?
Bwana, hili tunda tumelifanyia research, nimelifanyia research la kutosha. Ni tunda mzuri na lenyewe ni tamu kwa sababu lina asili kama ya maziwa, alafu litaka kufanana na asili kama doriani, ndio ladha yake.
He,
Lina ladha kama doriani. Kwa hiyo wasiofahamu haya matunda ni mazuri, wasisubiri kuyapika, wanapoteza baadhi ya vitu fulani. Yana faida nyingi ukiyala wakati yameiva bila kupika.
Do, lakini kuna vitu vya kuiga natamani mimi nile, lakini naogopa bwana.
Usiogope, hiki ni chakula safi na ni salama na ni kizuri na ni bora zaidi ukila wakati limeiva bila kupika.
Oh.
Haina wasiwasi, ni tunda zuri kabisa.
Oh. Ah. Alai, kwa kweli wewe ni jasiri wa hali ya juu. Hebu naomba nipe matokeo ya Jumamosi itakuwaje?
Unaona tunda ninalokula? Tunda unaliona hili? Tayari tushawapelekea wachezaji wetu wa Yanga, wamekula, wana nguvu, wana protini. Kwa hiyo vijana wakiingia uwanjani siku ya Jumamosi, Jumapili wanapiga mzigo bila wasiwasi. Matokeo hapa lazima yapatikane kwa tunda hili.
Sasa je, na mimi nikijaribu kula itakuwaje kwa mke wangu huko nyumbani?
Aha, mambo kama tia chini bwana, hii bwana, kwa mambo yetu yale vijana wazee, mashallah inasaidia kwa sababu yenyewe inaongeza nguvu mwilini. Kwa hiyo ni nzuri Shelisheli ukila bila kupika, na washauri wengine nanyi mwanze kula bila kupika, ni tunda zuri.
Do, kwa kweli hakika hiki ni vituko vya Dar es Salaam. Haya, maoni yako ni nini kwa vijana wa sasa hivi?
Maoni yangu kwa vijana wa sasa hivi, kwanza wale matunda ambayo ni asilia, wasile matunda ambayo yanapigwa dawa nyingi, kwa sababu yanawaathiri wenyewe katika miili yao. Kwa cha msingi na washauri vijana waanze kupenda vyakula asilia.
Do, haya bwana, mimi nashukuru, napita naenda na zangu. Haya, jioni njema.
Haya bwana, nashukuru kwa hilo bwana. Karibu sana.
Ah, naogopa nitaalisha.
Njoo tule bwana.
Ah bwana, naogopa bwana. Kuna vitu vya kuiga lakini sio hivyo bwana.
Tunda mzuri.